Nikaona ni mwangaisha. Mama nilimrushia magonjwa, ni kifafa, kuna kifafa, akienda kazi, akienda wapi bafu anaanguka. Hata saa hii alianguka amechomeka mwili yote kwa jikoni. Mtoto mdogo nilimrushia, ako ni mgonjwa mwenye anabebwa huku akirudishwa huku.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Mzee, sasa wewe kama tujaendelea sana, nataka nikuletee manguo zako uvae.
Ndio.
Sawa? Ndio ujue kuna Mungu. Manguo zako mimi nataka kukurushia tu manguo.
Sawa. Asante.
Sitaki kuendea manguo. Arigidi.
Kwani umetoa wapi manguo?
Nimemletea nguo. So nimemwambia mzee mimi nina nguvu.
Nguo ni zangu. Eh?
Sasa ndio maana lazima uogope nguvu.
Umetoa wapi?
Ama sio zako?
Hizi ni zangu lakini ulimezitoa wapi?
Umetoa wapi?
Mimi ndio nimekuletea. Juu nataka uokoke. Nataka uokoke. Sawa?
Amen.
Ukishaamini Mungu kila kitu itakuwa ni sawa.
Amen.
Sasa mzee, niko na swali. Nataka unijibu. Mtoto wako hataki uache uchawi. Tunafanya aje?
Juu sasa nimeshindwa, ati atafute mganga mwingine.
Hatutaki uganga, akitafuta uganga mwingine, that means anataka kuua tena watu.
Utaki hatutaki.
Sasa nguvu zimeisha. Mimi sasa sina namna yoyote.
Sasa uwezi ongea naye.
Afuate nyayo zangu.
Huwezi tusaidia tena.
Ndio, amen.
Sasa ufuate nyayo zangu.
So ufuate mambo yako.
Na dada zangu nitawafanya aje na hao
Daktari atawaombea.
Na mimi nitaenda wapi?
Huyo si ni baba yako.
Si ni baba yako?
Nitaenda wapi?
Utamsikia.
Utakubaliana.
Mambo yote.
Ishe.
Sasa mzee umekubali sasa.
Unajua vizuri hiyo ndio ilikuwa njia yangu. Mimi nitafanya aje?
I'm finished.
Ati hiyo ndio ilikuwa nini?
Hiyo ndio ilikuwa njia yangu ya kuleta pesa nyumbani. Sasa mimi nitasaidia aje dada zangu?
Njia haijaisha. Njia haijaisha. Sasa mzee, Mzee.
Mungu atatuonyesha njia.
Amen.
Mzee. Kuna msichana mwingine hapa. Wewe tulia. Mzee. Kuna mtu ambaye alikuwa anafaa umfanyie kazi. Kunaye?
Hapana, mimi nilikuwa na hao.
Wawili ndani.
Nilikuwa na hao hapana.
Mwingine
Mzee uko na hakika?
Nilikuwa na hao.
Hakuna kazi yoyote ulikuwa umeanza mahali na hukumalizia?
Bado.
Kazi gani hiyo tena?
Daktari alikuja na yeye.
Huyu hajakuja, sijaona huyo. Nilikuwa na hawa wawili.
Ako hapa kwako na amejificha.
Kwa nini amejificha daktari?
Ako hapa. Wewe nasema
Juu amejua tuko hapa.
Oh, juu ameona mambo imefanyika.
Yes, ameona mambo imefanyika hapa sasa ndio maana ameogopa akajificha.
Daktari mlete hapa. Ni mzuri ama ni mbaya?
Sio mzuri, ndio maana amejificha. Na akonanga mtu mzuri anataka kwa mganga.
Mlete daktari.
Sasa mzee, wacha nikuletee ujue ni nani.
Sawa.
Sawa. Arigiding. Hey.
Nisaidie.
Mzee sitoroke. Kuje we kuja hapo, wacha kusema hapa. Ayo unasema ati nini?
Ulipitia wapi?
Nisaidie. Nisaidie.
Wacha kusema umsaidie. Amjui?
Huyo ameogopa nini?
Ah, sisi
Bwana anakaa anataka kulia.
Wewe unataka usaidiwe.
Huyu ni mtu wa Mungu.
Nisaidie.
Unataka usaidiwe? Unajua huyu mzee?
Namjua.
Unamjua? Unamjua kama nani?
Aya, anajua baba yangu aje.
Mganga.
Mlikuja hapo, umekuja. Huyu ni nani wako? Unamjua kama nani?
Mganga.
Mganga.
Eh,
Ni mganga. Sasa umekuja kusaidie.
Nimekuja nisaidie.
Anakusaidia ngaje?
Anisaidia mali nimeoleka. Shemeji yangu. Mimi nateseka na mali nimeoleka na bwanangu.
Hebu amuka, hebu simama.
Daktari huyu anasema ukweli ama uongo? Tutakupea kichapo madam.
Amuka hapa, nataka uniambie. Mali yenye?
Mali nimeoleka.
Kuja hapa.
Nateseka.
Kuja hapa. Kuja hapa ueleze tafadhali.
Uacheni kutoroka.
Ulikuwa umejificha kwa nini kwanza hiki kitu? Mpeni hiyo recording iko wapi? Daktari, hiyo recording iko wapi?
Ile ingine iko Wacha nikupee yangu.
Yako nayo.
Ama mzee, wacha nikupee hiyo.
Hata mpe hivyo daktari.
Wacha tu nikupee hiyo.
Nataka ni atuambie kwa nini ulikuwa umejificha?
Mweke.
Kwa nini ulikuwa umejificha?
Kwa sababu niliwaona.
Ulituona kwa nini ujifiche kama wewe ni mtu mzuri?
Wewe.
Nilidhani
Hakuna mwenye anatoa hapa siri zenyu. Mbona unasema anatoa siri? Yaani nyinyi bado mmekuwa tu maneno ya bado kusema tu bado.
Wewe, daktari, Hawa tunapaswa kufanya hata bubu.
Bado wewe.
Nyinyi mnacheza.
Si wadanganyi. Nataka kutuambie kila kitu.
Ulifika hapa kwa mganga kufanya nini na ni deal gani unafanya na mganga? Kazi gani unafanya na huyo mganga?
Mimi nimekuja mganga anitibu.
Akutibu nini?
Akutibu nini?
Nakuanga na shida ya tumbo.
Tumbo?
Tumbo?
Unajua penye hospitali
Daktari, hebu angalia uone kama huyu mwanamke anasema ukweli ama anatupima.
Wanawake weupe wanakuanga na shida ya tumbo.
Hebu fanya mkono yako hivi.
Na mbona anatetemeka?
Wacha kutetemeka. Unasema unakuwa na hebu tuambie.
Daktari, hebu msonge kwanza uangalie kama anaongea ukweli.
Songeni huko. Hebu fanya mkono yako hivi. Wacha kutetemeka.
Kwa nini anatetemeka?
Mbona unatetemeka?
Ama anakuwa na kifafa.
Nijua amejua kitu anafanya. Unajua mchawi anatoroka hata before nini?
Umesema ati nini imekuleta hapa?
Oh,
Nimekuja nitibiwe tumbo.
Utibiwe tumbo.
Niko na shida ya tumbo.
Shida gani?
Shida gani ya tumbo?
Uko sure?
Niko sure.
Sasa hapa ndio hospitali pa kusaidiwa. Mzee.
Eh?
Mzee. Huyu nani?
Daktari huyu anaongea ukweli ama ni uongo?
Hizo vitu ni uongo zote.
Anadanganya.
Anatudanganya.
Oh.
Hebu tuambie ukweli.
Sema ukweli.
Ama nikupee kiboko.
Hapana.
Haya, sema ukweli.
Sema ukweli.
Nitasema.
Sema.
Confess.
Mimi mali nimeoleka, shemeji yangu anasikia vizuri, wako na mali mingi, na mimi na nyumba yangu mzee wangu tunateseka. Sasa wakati nilikuja hapa niliambia mzee
Kwenye umeolewa sasa shemeji yako ndugu ya bwana yako.
Sasa vile nilikuja hapa nikaongea na mzee, mzee akanipea dawa. Akanipea dawa
Dawa ya nini?
Hii dawa ulikuwa ya kufukuza mtu, ulikuwa unataka aache kazi ama?
ya kufanya wahangaike na magonjwa.
Ako wapi hiyo ndugu yako?
Ako majuu huko Amerika.
Majuu wapi? Okay.
Sasa
Sasa wewe ndugu ya huyu kama wewe unaniwatchingi, huyu alikuwa na kuroga mwenye uko Amerika.
Sasa sahi?
Sasa saa hii wanateseka, pesa wametumia kwa matibabu zimeisha.
Oh.
Hata walikuja nyumbani wanataka wauziwe shamba waende wapeleke pesa hospitali.
Mungu wangu. Oh.
Sasa mi nilikuja hapa kulipa mzee juu kazi yangu naona kama ilitimika vizuri.
Oh.
Mzee, ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli amefaulu,
Ulimsaidia.
nilimsaidia.
Sasa wewe nikuulize.
Alipewa nguvu na bwana kubwa hapa.
Nani alimpea? Huyu ndiye alimpea nguvu. Hii sasa hizi hana nguvu. Sasa wewe nikuulize. Hizi vitu yenye ulikuwa unafanya, mzee wako anajua unafanya hizo vitu?
Sema ukweli.
Mzee wangu hajui.
Hajui.
Naona?
Na hizi wewe nani alikwambia uende ufanye hivyo umharibie kazi?
Kwa sababu nilikuwa naona ako na mpango zingine za kando. Sasa mi pia niliona pia nifanye kazi yangu ndio yeye pia ahangaike na huko.
Au kwa yani mlikuwa mkimwomba pesa wasaidii?
Hatusaidii.
Ukamuonea wivu.
Nikamwonea wivu, nikaona ni mwangaishi.
Roho chafu.
Nikuulize, ungeenda hata kwa kanisa ingine uende uokoke huko. Tafuta hata mwambie mimi uende kwa Mungu, pige magoti chini, Mungu akusaidie ukuwe na kazi yako.
Eh.
Hapa ndio niliona nitapata usaidizi wa haraka.
Si ulisaidika?
Wewe unyamaze.
Ah.
Nini umesaidika?
Eh.
Nini umesaidika?
Waone hata adabu hawana.
Kabisa.
Sasa saizi mbona ungefika? Mbona umeogopa kufika?
Niliogopa.
Mbona?
Niliogopa tu.
Sasa huyu mzee anakanga hapa nje ama anakanga wapi? Anakuwa anatibu watu wapi?
Anakuanga huko kwa madhabahu yake huko ndani.
Huko ndani. Na nini imemtoa nje?
Sijui.
Wewe, hebu tuambie, niambie.
Aseme ukweli.
Mzee anakuanga wapi? Hizi vitu zake mzee anakuanga wapi?
Mzee anakuanga kwa nyumba yake huko ndani.
Na nini leo imemleta hapa?
Wacha nisimame kwanza ndio nisikie huyu anasema nini.
Sijaelewa vile muliingia nikawaona, mimi nikatoroka nikajificha. Sikujua nia yenyu ni gani. Ndio kidogo kidogo nawaona hapa nje.
We,
Ati kidogo kidogo?
Kidogo kidogo.
nyamaza.
Nawaona hapa nje vile walifika hapa nje mimi sielewi.
Sasa wewe ulitaka ujifiche ndio tukienda urudi.
Daktari huyu anaongea ukweli.
Mkienda nirudi.
Aha. Nini ka happen?
Mbona hukuenda? Ndio ulikuwa umetuona uende kurudi, uende urudi. Mbona hukutoroka uende? Ama ulikuwa unatoroka uende wapi?
Ni vile mliingia nikawaona, nikaenda kujificha. Kujificha kurudi nasikia nimetetemeka, kila pahali ni giza tu. Mguu mwili imekwama, kila mahali imekwama.
Imekwama aje?
Sasa mguu imekwama, yani kutembea.
Nikijaribu kusonga haisongi. Nasikia uzito.
Na kwa nini unataka kuua ndugu ya bibi ya ndugu yako na ndugu yako?
Mbona ulikuwa?
Kwa sababu wanasikia vizuri na mimi nasikia vibaya.
Daktari, huyu amefanya kitu gani? Tafadhali unaweza tuangalie, utuexplainie, utueleze.
Hebu angalia.
Kwa sababu mimi najua unaona.
Huyu plani yake si hata kuwaharibia kazi.
Eh.
Alikuwa na plan amuue.
Ah!
Kwa nini unataka kuwaua?
Hiyo ndio plan yake ilikuwa amuue,
He?
Aha.
ndio huyo jamaa, yani alikuwa anataka kuua hiyo familia yote.
Hii?
Ndio huyu abaki tu peke yake, wabaki na shamba juu. Kitu ya kwanza ilileta shida ilikuwa ni shamba.
Hii si ni mbaya.
Walikuwa wanang'ang'ania shamba. Huyu alikuwa anang'ang'ania shamba juu huyu bwana yake ndio mdogo, ule ndio mkubwa.
Oh. Mm.
Sasa vile walimgawana shamba, sasa ule aliona walimpea shamba kidogo, wakaona ule ako na pesa kumliko.
Oh, ako na pesa.
Sasa wakaona sasa aende amuue, na hizi vita anafanya kama bwana yake ajui. Wewe, hebu sema kila kitu hapa ukweli.
Mm.
Tuambie watoto nini inafanyika na
Naona anatetemeka daktari.
Eh.
watoto, na tuambie huyo mama nini inafanyika na yeye. Hebu tuambie kila kitu.
Sema ukweli. Mm.
Mama nilimrushia magonjwa, ni kifafa, kuna kifafa, akienda kazi, akienda wapi bafu anaanguka.
Mhm.
Hata saa hii alianguka amechomeka mwili yote kwa jikoni.
Ai.
Mtoto mdogo nilimrushia, ako ni mgonjwa mwenye anabebwa huku akirudishwa huku.
Ah.
Huyo mtoto wa pili nimemrushia magonjwa, aendi shule, afiki, kazi yake ni kuzurura tu.
Nyinyi mnapiga hapa kelele.
Eh? Kwa nini sasa?
Alafu sasa
Eh? Ah, ah, ah.
So hivyo tu, nilikuwa tu nataka wahangaike hivyo tu.
Mungu wangu.
Sasa wewe umeona vile wamehangaika hivyo. Wewe unaona ni mzuri.
Sasa ina furaha.
Mi niliona ni mzuri, lakini nataka tu.
Daktari anasema ati mwanamke amechomwa kwa sababu yake.
Yes. Ya kwa sababu yake.
Na watoto amefanya nini?
Amesema mtoto wa kwanza akienda shule apite mtihani.
Daktari, before ufanye kitu yoyote, naomba uombe hiyo familia.
Mtoto wa pili.
Amen.
Hiyo familia nitaombea.
Amen.
Alafu
Yes.
Amen.
kitu ya pili uangamize hii.
Hii inaangamiza saa hii.
But kenye nataka kwanza, nataka uombe hiyo familia kwanza.
Niombee hiyo familia.
Nasikia mwanamke mpaka sasa ako hospitali amechomeka kwa sababu ya huyu ugonjwa, mambo yake amefanya.
Oh. Oh, no.
Tafadhali daktari, sijai kubeg.
Mm.
Na hata kama maybe kama ni mafans wetu na si mafans wetu, naomba uombe.
Tutawasaidia.
Ombe hiyo familia, mwanaume apate kazi yake irudi.
Sisi tutawasaidia na Bwana atarudi na kazi kama kawaida.
Mm.
Ni advantage amepata, ni bahati ameangukia.
Mm.
Hiyo kazi yake irudi na watoto wake wa magonjwa iishe na mwanamke apone.
Mm. Mm. Amen.
Mwenye hata ako hospitali.
Amen.
Tutawaombea saa hii.
Amen. Amen.
Popote wako watasikia vizuri na watapona.
Amen.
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 Sawa.
Kumbe mtu hata anaweza roga mtu hata akiwa mbali.
Si ndio nashangaa.
Yeah, hiyo kitu inafanya unaweza roho kama uko mbali.
Shindwa hii mapepo.
Bwana ashaenda kwa mganga. Si ulisikia kama mzee alisema hii kitabu?
Mm.
Akirusha tu hivi anaona kila kitu.
Ina eh.
Akirusha tu hivi huyo mtu ako
Daktari,
Mm.
hapo.
tafadhali.
Sasa tuleta mkono.
Mm.
Mimi
Yeah. Sasa tutaombea familia ya Eric.
anaitwa Eric.
Yes.
Ni hivyo anaitwa?
Ni ukweli.
Anaitwa Eric.
Tutaombea familia ya Eric.
Daktari.
Yeah.
Mm.
Popote alipo.
Wamejua familia.
Tunataka aokoke.
Kujeni hii side tafadhali.
Kujeni huku. Wachawi wakae huku.
Oh.
Nyinyi kujeni. Hawa ndio wanajua mambo ya Mungu.
Nani watu weusi wakae huko.
Unaenda wapi? Wewe kaa hapa.
Nani watu weusi songeni huko.
Hauwezi toroka hapa. Simameni hapa.
Kuja, kuja, kuja.
Chini.
Nyinyi ndio saizi mnajua Mungu ni nini. Umeona kitu wewe kuja
Ndio.
Kaa karibu na bwanako.
ukae karibu na Bwana.
Unanyang'anywa bwana ukiangalia.
Huyu hawezi enda tena.
Umeona kitu yenye Mungu amewafanyia. Nyinyi mlikuwa mmeachana, lakini Mungu ni nani?
Sasa eh eh ndio.
Amewarudisha mkiwa pamoja. Si ndio?
Mm.
Umeona karibu mkufe, Mungu ni nani?
Mm. Mm.
Sasa tunataka tuombee familia ya Eric.
Eric.
Mm.
Kutoka leo hii apate uzima na nyumba yao wapate kubadilika.
Eh.
Kazi irudi. Na ugonjwa yoyote ambaye imeshika kila saa, tunaenda kuomba na tuamini Mungu.
Daktari.
Yes.
Sawa.
Tunaenda kuomba na tuamini Mungu. Tunasema kutoka saa hii Eric popote alipo na familia yake yote, tunataka wapate uzima na umivu yoyote ambaye wako naye wapone kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Ndio.
Amen.
Amen.
Kazi ambayo imeharibika irudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpango zote wenye walimpangia kumuua kumaliza iishi kwa jina la Yesu.
Riswa.
Kama ni uchawi yote yenye umemtupia kutoka wapi na wapi iishi kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Tunataka kutoka leo Eric asikie vizuri na apone.
Amen.
Amen.
Mtoto wake mmoja ambaye ako shule apone na
Amen.
Apone.
kichwa yake kuwe mzuri.
Kichwa yake kwa mzuri.
Bibi ambaye popote amelala kwa hospitali, tunaomba yeye apone na rudi kwake asikie vizuri.
Ndio. Riswa.
Amen.
Na kutoka leo tunaweka familia Kwa jina la Yesu na watapona. Amen.
Amen, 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 amen.
Tunamwambia Mungu tumeshukuru sana.
Amen.
Tufanyie vizuri. Tunajua kuna kila kitu ambaye kama saa zingine ni fani wa Rizy P anaweza mtafuta. Sasa Rizy P nitakuambia mambo na utasema. Sasa wewe utasaidia Eric. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Naomba Eric na boma yake yote.
Hata kwanza hii. Fai kukata na hii. Daktari shika.
Utasema kutoka leo.
Kutoka leo.
Eric na familia yake.
Eric na familia yake
wapone kwa jina la Yesu.
Wapone kwa jina la Yesu.
Na kila kitu yoyote imewashika.
Kila kitu yoyote imewashika
itoke.
Itoke.
Amen.
Kutoka leo Eric apone kwa jina la Yesu. Na kila kitu imewashika iondoke. Kutoka leo Eric na familia yake wapone kwa jina la Yesu. Na kitu yoyote imewashika iondoke. Kutoka leo Eric na familia yake wapone na kitu yoyote imewashika iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kutoka leo Eric na familia yake wapone na kitu yoyote imewashika iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kutoka leo Eric na familia yake wapone na kitu yoyote imewashika
iondoke kwa jina la Yesu.
Kutoka leo Eric na familia yake wapone na kitu yoyote imewashika iondoke kwa jina la Yesu. Kutoka leo Eric na familia yake wapone na kitu yote imewashika iondoke kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Sasa tunajua popote alipo atakuwa vizuri.
Amen.
Na tunajua Mungu anaenda kufanya maajabu kwa hiyo nyumba.
Amen.
Kazi yake inaenda kurudi, mtoto wake anaenda kupita shule kama kawaida, bibi yake anaenda kupona.
Amen.
Na wakuwe familia hiyo.
Amen.
Amen.
Yes. Sasa hiyo mambo tumemaliza. Sasa tuko huko. Mzee, uko ready tutupe hizi vitu?
Hizi hata kuchomwa ichomwe sasa. Mimi sina nguvu sasa. Mwenye kunipa hayupo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Unasema unataka tuzitupe, tuzichome.
Zichomwe kabisa. Zipotee, zitokomee baharini.
Amen.
Ndio.
Umesikia nyinyi wachawi? Sasa nyinyi ndio mmebaki wachawi wawili. Mzee ashasema vizuri hizi vitu akona ready ya kututoa. Sasa mzee, hizo vitu zote nitakupea hii kitambaa uniwekee zote. Unikunjie, unifungie. Chukua hii kitambaa. Uzipange hapo zote. Tuombee, tuzivunje. Tuingie kwa hii nyumba pia tuombee, tuvunje kila kitu. Yes, weka tu hapo.
Yote yote hapo.
Tunamaliza nguvu za uchawi, tunamaliza kutoka leo. Na mzee ameamua kuokoka na ameamua hizi vitu zake zote tumalize.
Aokoke. Ndani.
Hii ring tutaombea. Hii naye tutaweka hapa, tutaiombea baadaye.
Ndio. Yote yote mpaka ile sasa ile shivungu hiyo weka ndani.
Kila kitu.
Hiyo yote weka ndani. Weka ndani hiyo Shivungu hiyo.
Inaitwa shivungu hii.
Huyo mwanaume aenda apate nguvu.
Huyo mwanaume naye yeye Tunataka kuwaifungua sahihi.
Daktari, hao watu nataka uwafungue.
Kabisa.
Tunataka kuwafungia sahihi, ndio maana tumesema hizi vitu.
Yote.
Huyu mwanaume apate uzazi ya kuzaa, apate nguvu.
Mashini irudi kazi, mashini irudi kazi.
Yes. Yeah, kuwe anaweza pata nguvu. Mzee, weka zote, weka zote. Nyinyi umeisha. Ona nyinyi. Naona mzee. Baba yenu ndiye anafanya hizi vitu.
Maisha.
Sawa.
Zote ziwekwe ndani zote zote.
Aya, weka hadi hii kofia. Ama unataka kubaki na kofia? Kuna kitu nataka nikuachie ubaki nayo?
Hapana.
Weka ndani hizo zote. Hiyo.
Haya, hiyo. Hakuna kitu nataka kubaki nayo.
Mimi sitaki hata moja.
Amen.
Ingekuwa unataka mimi ningekuachia tu.
Haleluya.
Hizi zote tutaenda nayo.
Zote.
Hiyo kitambaa weka hapa.
Weka hapo ndani.
Hiyo kiti yako pia weka huko. Hii pia usonge hapa. Mnasema aje? Naona kama wananong'oneka. Mko na maneno?
Kama wako na maneno waseme.
Kama sijamalizia.
Daktari, angamiza hizo vitu. Ningependa uangamize hizi vitu. Kama mzee ameamua aombewe, kila kitu ikuwe sawa.
Sawa. Maneno ya uchawi Kwa hii boma tunaivunja.
Vunja.
Tunaivunja kila kitu.
Kila kitu.
Mzee ameamua kuokoka.
Kuokoka.
Mzee kuja usimame hapa mbele. Yes, simama hapa. Hapa hapa hapa. Haya mzee, sasa nitakwambia jambo na unasema. Sawa? Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Maneno ya uchawi.
Maneno ya uchawi
nimeachana naye na nimevunja vitu zangu.
Nimechoma vitu vyangu vyote. Nimekubalia daktari achome.
Sema kutoka leo. Turudie tena.
Kutoka leo.
Maneno ya uchawi.
Maneno ya uchawi Nimeachana.
nimeachana nayo. Na nimeamua kuchoma vitu zangu.
Nimeamua kuchoma uganga wangu.
Amen. Kutoka leo.
Kutoka leo.
Maneno ya uchawi.
Maneno ya uchawi Nimeachana nayo.
nimeachana nayo. Na nimeamua kuchoma vitu zangu za uchawi.
Nimeamua kuchoma vitu vyangu vya uchawi.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Maneno ya uchawi.
Maneno ya uchawi
nimewacha. Na nimeamua kuchoma vitu zangu za uchawi.
Na nimeamua kuchoma vitu zangu zote.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Nimeamua kuokoka.
Nimeamua kuokoka.
Na vitu zangu za uchawi
na vitu vyangu vya uchawi
nimeamua kuzichoma. Sema amen. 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 Sasa mzee, Kutoka saa hii wewe mwenyewe umeokoka.
Amen.
Na madhabahu ya shetani, Uganga,
Na madhabahu za mashetani. Kila kitu umeamua kuvunja.
Kabisa.
Umeamua kuvunja kila kitu.
Kila kitu.
Sasa wewe vile umeokoka hivyo mzee, sisi tushukuru.
Ndio.
Sasa mimi hizi vitu zote tutaenda nazo kuzichoma.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tutazichoma. Tafadhali naomba uanze kuenda kanisa. Sio lazima ukuje kanisa yenye niko. Kanisa ni mingi. Wewe ndio unaweza chagua unataka kuenda kanisa gani. Sawa? Hawa ni huyu ni mtoto wako. Wewe ndio unaweza mweka kwa laini yenye unataka.
Kabisa.
Boma si ni yako.
Boma ni yangu. Nimemwambia Mungu atampa mambo mengine.